Sema maneno yangu sasa. Mwenzangu, pokea pete hii,
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na uaminifu wangu kwako. Kwa Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii, iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mtazamaji wa Global TV, huu ni mwendelezo wa taarifa inayomhusu mwandishi wa habari Agustino Hamisi ambaye alilazimika kufunga harusi katika moja ya hodi ya wagonjwa inayopatikana katika hospitali teule ya wilaya ya Karatu. Na leo nimeweza kubahatika kuzungumza na MC mshereheshaji ambaye alihusika kusherehesha katika harusi hiyo ambayo ilifungwa katika eneo ambalo hakulitarajia, yani maeneo ya hospitali, kama ambavyo taarifa iliweza kueleza hapo awali ni kuhusiana na Agustino Hamisi ambaye alifunga ndoa yake katika hospitali ya wilaya, yani hospitali teule ya wilaya ya Karatu. Na hospitali hiyo basi inawezekana yeye ndiye ambaye alivunja rekodi kama bwana harusi pekee ambaye alilazimika kufunga harusi katika moja ya hodi katika hospitali hiyo. Hii ni kutokana na kwamba wakati wa maandalizi ya harusi, muda mchache kabla ya kufunga ndoa hiyo, alipata ajali kwa bahati mbaya, akawa amepata majeraha na kuvunjika mguu, kwa taarifa ambazo ziliweza kuelezwa. Lakini ambacho pia tunatamani kujua kutoka kwa MC Lucas Mondo ni kwamba yeye kama MC, tunajua kwamba kazi ya MC ni kusherehesha, ni kuwafanya watu wazidi kupata ile furaha katika shughuli. Sasa tunataka tujue yeye kama MC ambaye amekuwa akisherehesha sherehe nyingi sana ama harusi nyingi sana ama shughuli katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini Tanzania, katika situation kama hiyo aliyokutana nayo siku ya tarehe 20 huko wilayani Karatu mkoani Arusha, yeye kwanza alichukuliaje situation ile, lakini pia alifanyaje kazi yake ikaonekana bora? Hebu twende tukazungumze naye moja kwa moja ili tuweze kujua maoni yake katika kile ambacho kiliweza kutokea siku hiyo.
Kwanza ilikuwa ni asubuhi, nilizungumza na bwana harusi Agustino Hamisi, alinipigia simu asubuhi, ilikuwa kama majira saa 12:40 wakati naianza safari yangu kutoka Babati kuelekea Karatu, ambapo tulikubaliana vizuri, nitafika kule na mambo mengine pia yatafuata. Na wakati naondoka huku alinisisitiza sana kwamba hakikisha usimwache kameramani, ndio neno ambalo aliniambia kabla yeye kupata ajali.
Ambaye ndo Ricky
Ndio Ricky. Kwa hiyo baada ya kuniambia hivyo nikamwambia bana, ndo nampitia Ricky and then tunakuja Karatu. Akasema basi msichelewe na mkifika Rhotia nipigie simu ili kusudi niwape maelekezo niwape ambapo mtashukia. Basi si tukaianza safari yetu kutoka Babati kuelekea Karatu. Safari yetu ilikuwa nzuri, kwa tukipiga story mbili tatu huku tukiwa tunaelekea jinsi gani ambavyo tutaifanya kazi. Tukiwa nikamwambia isee, leo sherehe hii bana nitakavyosherehesha itakuwa ni balaa kwa sababu Agustino ni rafiki yangu namjua vizuri.
ni mwandishi mwenzako, situation kama ile, kwanza taarifa ulivyoipokea ilikuwaje?
Ndio. Ilikuwa na mshtuko mkubwa kwa sababu wakati tumefika pale Rhotia, kwanza nilikuwa napiga simu haipatikani. Wakati nimefika Mtwa Mbu, nikasema ngoja nimpigie kwanza mapema ili kusudi nikifika Mtwa Mbu tusipate tabu yoyote. Kwa hiyo nilipofika Mtwa Mbu nikapiga simu kama mara 5 haikupatikana. Nikapata mshtuko. Nikasema amezima simu, kwa nini amezima simu? Basi Ricky akaniambia twende, tukifika pale tutaendelea kupiga simu. Tulipofika sasa Rhotia kabisa, nikapiga simu mara nyingine haipatikani, mara nyingine haipatikani, kama mara 5 tena haipatikani.
Kwa akili ya kibiashara ulifikiria ni nini?
Katika akili ya kawaida nilijua labda simu amezima alafu yuko busy, yuko saluni, labda aliamua kuzima simu, lakini sikufikiria chochote kingine. Lakini wakati ule wakati tunaongea na Ricky tunafanyaje, ndo wakapita sasa wapita njia ambao walikuwa wanapiga story, see, ile ajali haijai kutokea, bwana harusi amepata ajali wakati anaenda saluni. Sasa zile story sisi hatukujua kama ni yeye. Kwa hiyo baadaye ndo nikamuita dada mmoja ambaye naye alikuwa
Iliwachukua muda gani mpaka kuchukua uamuzi wa kumuita mtu na kumuulizia?
ilikuwa kama dakika chache, kama dakika 3 tu hivi.
Yani almost kufika dakika 3, kwa sababu wenyewe walikuwa wamesimama pembeni. Kwa hiyo wakati wanaendelea kuzungumza ndo sasa mimi nikamuita kama dakika 2. Tukamuita pale tukaongea naye, dada habari yako, akatujibu vizuri. Tukamwambia samani, sisi ni wageni hapa. Tunamuulizia Agustino Hamisi, ni bwana harusi ambaye leo ana harusi, ni mtoto wa mzee Hamisi. Akasema, mtoto wa mzee Hamisi, leo kuna harusi mbili hapa. Harusi ya kwanza bwana harusi tayari msafara wao umeshapita, wameenda kanisani. Lakini kuna mmoja ambaye amepata ajali. Yeye ambulance ilikuja ikamchukua baada ya kupata ajali, amepelekwa hospitalini. Ndio sasa tukapata mshtuko mkubwa, tukapigwa na butwa baada ya kusikia hiyo habari. Kwa hiyo baada ya kusikia hiyo habari tukawa tunawaza tunafanyeje. Nikashauriana na mwenzangu kameramani kwamba sasa hapa kinachotakiwa kufanya twende hospitali. Wakatuelekeza kwamba nendeni katika hospitali inaitwa Dr. Frank. Kwa hiyo tukaenda kule Dr. Frank, tukakuta kumbe sipo ambao tumeelekezwa. Tukasema sasa hapa kama hayupo turudini nyumbani. Kachukua tena usafiri tukarudi nyumbani mpaka kwao. Kufika pale tukakuta shughuli zingine zinaendelea. Tukakuta chakula kinapikwa, tukakuta mziki unasetiwa pale, DJ anaseti mziki, tukakuta mambo mengine yanaendelea, lakini watu wako katika nyuso zile za huzuni. Lakini shughuli zingine shamra shamra zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tumefika pale, nimekaa kama dakika chache, kumbe bwana harusi alikuwa ananikumbuka sana baada ya kupata ajali. Akatuma mtu kwa sababu simu yake ilizima.
Kwa sababu nyewe pia mlikuwa wageni kule.
Kwa sababu sisi tulikuwa wageni, kwamba naomba uende nyumbani ukamtafute mtu ambaye anaitwa Lucas. Kidogo nimekaa pale, mtu mmoja akaja akauliza, Lucas yuko wapi? Kwa sababu si mgeni, hamna anayemjua. Lucas yuko wapi? Nikamwambia ni mimi. Akaniambia bwana harusi amesema anahitaji akuone. Kwa hiyo akanichukua hapo, nikaenda mpaka kule hospitalini. Nilipofika tu alivyoniona akatamaki, akatikisa kichwa. Kabla hata hatujasalimiana, akaniambia, MC, leo ndo mara ya kwanza utasikia mimi nikisema mwenzangu pokea pete hii nikiwa hapa kitandani.
Taarifa hiyo ama kauli hiyo alivyoitoa alikuwa katika hali gani?
Alikuwa katika hali ya majonzi kwa sababu alitikisa kichwa. Alafu ndo akanitazama ndo akanieleza. Kwa hiyo alikuwa katika hali ya majonzi by the way. Kwa hiyo alivyonieleza hivyo na mimi nikawa na masikitiko makubwa pale, na mimi nikainamisha kichwa kama dakika moja hivi. Nikawa natafakari kwa sababu ni tukio yani la kwanza mimi kuliona.
Toka uzaliwe,
Yani toka nimezaliwa, toka nimeanza kazi yangu.
toka umeanza kazi yako ya UMC.
Ndio.
Kwani kazi ulianza lini?
Kazi nimeanza muda mrefu, yapata kama mwaka 2015.
Okay. Labda situation kama hiyo imekutokea kwenye maisha yako na wewe ndio MC ambaye ulisherehesha harusi hiyo katika eneo la hospitali. Kwanza mazingira yale wewe ulikuwa umeshajiandaa kimtazamo ama kimawazo kwamba shughuli hii leo naenda kuifanyia sehemu fulani ambayo pengine uliamini kwamba ni ukumbini au nyumbani, lakini katika muda mchache unaambiwa kwamba ukafanye shughuli katika hospitali. Ili kuathiri kiasi gani wakati unafanya kazi yako hiyo ya ushereheshaji?
Ilinipa wakati mgumu, ilinipa wakati mgumu sana kwa sababu sikujiandaa kufanya hivyo. Mimi nilijiandaa kufanya ile shughuli, nilijiandaa kufanya ile shughuli kwa maana ya ukumbini. Na ndivyo ambavyo nilikuwa nimefanya preparation, maandalizi yangu awali. Kwa hiyo nilipofika pale, kwanza nilipata mshtuko. Unajua kama kitu haujawahi kufanya, lazima utakuwa umeshtuka kwamba itakuwaje. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba tukio ile litafanyika, kwa sababu kwanza nilivyouliza nikaambiwa padri anakuja, yupo njiani. Kwa hiyo tulikuwa tunamsubiria padri. Kwa hiyo baada ya padri kuja pale, alivyomaliza kufungisha, kulikuwa na keki ilikuwepo. Kwa hiyo mimi nilitakiwa nishereheshe tukio la keki pale hospitalini. Kwa wakati nazungumza pale, padri alivyomaliza, mimi nikaanza kusherehesha, nikawakaribisha watu, mabibi na mabwana, nikaongea kabisa, mabibi na mabwana, jamani karibuni, ni tukio letu, lakini najua si kawaida, lakini karibuni, naombeni tuoneshe nyuso za tabasamu, nyuso za kupokea hili, kwa sababu Mungu ndo amepanga. Kwa hiyo nikawapa yale maneno ambayo yalikuwa yanawafariji. Baada ya kumaliza tukawa katika sura nzuri sasa, watu wakapiga vigelegele pale pale kanisani. Wakapiga vigelegele na hospitalini pale.
Hospitali.
Kwa hiyo tukaenda sasa tukio la kukata keki, bi harusi akakamata kisu, akakata keki kama kawaida. Basi nikamwelekeza, ehe, chukua kipande cha keki naomba umlishe mume wako. Kamlisha kwa staili anayojua yeye. Alivyomlisha akamaliza, basi na bwana harusi naye akachukua kipande cha keki naye akamlisha kwa staili yake yeye. Kwa hiyo ikawa tukio la hivyo, wakalishana na wazazi. Lakini kiukweli wakati nafanya kile kitu nilikuwa najaribu kuvuta picha ya mbali, sikuwahi kufikiria hata siku moja. Kiukweli ilikuwa tukio ambalo lilikuwa ni zito sana katika maisha yangu pia ya shughuli hizi za UMC. Lakini nikwambie tu kwamba mtangazaji, baada ya mimi kufika pale, Agustino aliniambia kauli moja, nendeni mkaendelee na sherehe kama ilivyokuwa imepangwa.
Bibi harusi yeye alikuwa kwenye hali gani?
Bi harusi alikuwa katika hali ya majonzi. Alikuwa mara nyingi akibubujikwa na machozi katika macho yake kwa sababu ilikuwa sio hali ya kawaida. Lakini baadaye alikuwa anajicontrol na akaja akazoea ile hali. Kwa hiyo hata wakati wanalishana keki alikuwa anatabasamu tu. Na baada ya hapo tukaondoka. Labda sasa nikwambie, baada ya kutoka hapo tukaondoka, na sisi tulivyoondoka ambulance ikamchukua ndugu yetu Agustino, na wakati sisi tunaondoka sasa msafara wetu wa magari, kwa hiyo na yeye ikatupita ambulance ikiwa inaelekea Arusha.
Wewe ni shuhuda, lakini wewe pia ndio MC. Ulivyoshuhudia hali ya wale ambao wamekuja kwenye sherehe, kwa maana kwamba ndugu, jamaa na marafiki walikuwa kwenye hali gani?
Walikuwa katika hali ya majonzi. Mama yake nilipata tabu sana wakati tuko ukumbini kumkonvinsi angalau awe na sura tabasamu. Mama yake alikuwa katika sura ya huzuni mkubwa sana. Nilikuwa napata tabu sana mama yake mzazi Agustino, na nilikuwa najaribu kuchekesha, yani angalau niweze kuweka sura nzuri. Watu walikuwa na huzuni, lakini nilipofika mimi, tulivyofika ukumbini, nikamwambia jamani, mabibi na mabwana, naombeni tutabasamu, kwa sababu tukitabasamu sisi basi na ndugu yetu kule atapata ahueni.
Mtazamaji, bado tunazungumza na MC Lucas kutoka Babati ambaye pia alipata bahati ya kusherehesha sherehe ama harusi ya ndugu yetu Agustino Hamisi ambaye pia ni mwandishi mwenzetu, mwandishi wa habari ambaye alifunga harusi yake katika eneo la hospitali, yani katika hodi ya wagonjwa katika hospitali teule ya wilaya Karatu. Na bado nazungumza hapa na MC. Bwana MC, jambo gani kubwa ambalo umelijifunza katika sherehe ambayo umesherehesha ya tarehe 20 ya ndugu yetu Hamisi, Agustino Hamisi?
Jambo ambalo nimejifunza, ma MC hatutakiwi kukariri kwamba sherehe yako itakuwa namna gani, wala haitakiwi mtu apanie sana. Unajua mimi nilikuwa nimepania mno kwa sababu shughuli ambayo nilipewa, kwanza hata bwana harusi aliniambia si fanya kazi yangu vizuri, nikawa nimepania. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba lolote linaweza kutokea katika sherehe, lolote linaweza kutokea. Huwezi ukapanga kitu fulani, kumbe Mungu alishapanga kitu fulani kitokee. Kwa hiyo nilichokuja kujifunza kwamba tusikariri sisi washereheshaji kwamba harusi utaikuta katika hali ambayo uliitaka wewe. Harusi unaweza ukaikuta katika hali tofauti. Na ndio maana unaweza ukaenda ukasherehesha ukakuta watu wana nyuso za huzuni. Kuna wengine unaweza ukafika yule bwana harusi au bibi harusi, mtu kafiwa labda ghafla na mama yake au baba yake. Kwa hiyo lazima ujiandae. Mimi kama MC nilichojifunza, jiandae kufanya harusi popote wewe kama mshereheshaji. Na ndio maana mimi nilienda nikafanya pale wodini. Na hakuna nilifanya vizuri na tabasamu vizuri, japo moyoni nilikuwa na manunguniko. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo tukaenda pale nikasherehesha. Kwa hiyo ambacho nimejifunza ndugu yangu ni kwamba pia tusikariri jinsi ilivyo. Na nikwambie tu mtangazaji ni kwamba baadaye unajua tulivyokuwa tumekubaliana na Agustino, hata nikifika kule ndipo ambapo atanifanyia malipo yangu. Umeona? Pamoja na sikupata.
Ulipata nguvu ya kudai malipo?
And by the way, hii naisema from my heart. Yaani mpaka leo tena pia nilitumia pesa. Ilibidi nitumie pesa zangu binafsi hata kwa kameramani. Mimi mpaka kameramani ilibidi nitoe pesa yangu. Kwa hiyo ni kutokana na hali jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo niliguswa kwa sababu alikuwa ameshanipa kazi. Kwa hiyo ile niende nikatafute, jamani naomba mnilipe hela yangu. Hapana. Mimi ile kazi nilifanya for free kwa sababu tayari situation ilikuwa imejitokeza. Kwa hiyo nikasema hapa anyway, kwa sababu yote inaweza katokea, nikasema hii itokee ndio miongoni mwa kazi ambazo najifunza pia.
Una neno gani kwa Agustino na mke wake ambaye sasa hivi wameanza safari ya maisha katika hali ambayo mkewe hakutarajia, Agustino pia hakutaraji? Lakini pia neno lako kwa vijana ambao wanatarajia kufunga harusi siku za karibuni ama hata miaka ijayo katika situation kama hii.
Kwanza kwa Agustino niseme kwamba upendo uendelee. Upendo uendelee, upendo usikome. Na ninachoshukuru kwa yule bibi harusi. Na nikwambie tu professional bibi harusi ni engineer by the way.
Engineer
Ni engineer. Ni engineer mkuu wa hospitali moja inaitwa Haido.
Haidom ya mkoa wa Manyara.
Ambao mkoa wa Manyara, ni nadhani ni iko wilaya Mbulu.
Yeah.
Kwa hiyo ni engineer. Hata mimi wakati naongea naye tunapiga story nikamwambia wewe ni engineer bana. Unajua ma engineer kidogo mpo strong. Kwa hiyo endelea kuwa strong na baada ya hapo upendo endelee, muendelee kupendana. Kwa ndicho ambacho kitu hata mimi nilimwambia kwamba hapa ulichokionesha mmevishana pete. Mwingine angesema ah, mimi sitaki. Lakini yeye alithubutu. Kwa hiyo kuona ule uthubutu wake naweza nikasema kwamba ametufundisha vijana tulio wengi. By the way, kwamba kama unaoa, umempenda mtu kweli. Isije kuwa imetokea kitu kama hicho ukasema ah, tutafunga siku nyingine bana. Fungeni, endeleeni na upendo, kwa sababu hapo ndipo unadhihirisha upendo wa kweli kwa mwenzi wako. Kwa hiyo vijana, Usije ukaona mwenzi wako amepata tatizo, mwenzi wako amevunjika mguu, mwenzi wako amevunjika mkono, wakati ndo mnaelekea kwenye tukio. Endeleeni na upendo na fuateni ule ule utaratibu ambao umeweka, muendelee kupendana siku zote.
Na mtazamaji, hii hapa ni Global TV kutoka Manyara na ripoti taarifa hii muhimu inayomhusu mwandishi wa habari anaitwa Agustino Hamisi ambaye alilazimika kufunga harusi katika moja ya hodi ya hospitali ya wilaya ya Karatu, na hii inatokana na kwamba alipata ajali muda mchache kabla ya shughuli yake hiyo ambayo imekuwa ni historia katika maisha yake. Na hii hapa ni Global imekuletea taarifa hizi muhimu kutoka Manyara. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie wakati mwema. Mimi naitwa Marcel Lazaro, kupitia Instagram nitafute kama The King Voice.